Jambo mpendwa mtazamaji popote ulipo, na kwa mara nyingine tunaingia katika makala ya mahojiano ya Sema Nami, na mimi ni Ken Walibora. Ningekuwa na uwezo ningesema nitakukaribisha kwa vilili na vigoma, lakini wacha niseme kwamba nitakukaribisha kwa moyo mkunjufu katika mazungumzo haya. Hii leo tunakutana na mchapishaji na mwandishi maarufu na vile vile mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Barack Muluka katika Sema Nami. Barack, karibu sana katika Sema Nami.
Asante sana, naona unanitukuza tu.
Hayo nayosema bila shaka hata mtazamaji anajua kwamba ni kweli. Sauti na sura yako si vitu vipya.
Mm.
Tunakuona katika vyombo vingi vya habari ukichanganua masuala mbalimbali, na mimi tumekumbana katika tasnia ya vitabu kwa miaka mingi,
Naam, asante.
lakini watu wengi ambao wanaheshimu kauli zako nadhani hawajui ulitokea wapi. Yani ulizuka, ulidondoka tu hivi kutoka mbinguni na uwezo huu wa kuzungumza lugha ya Kiingereza mathalani, Kifaransa, Kiswahili. Hawana habari kuhusu vitu hivi.
Mm.
Labda ndo maana mazungumzo haya yatakuwa hayakufanya haki kama hayakuanza mwanzo. Tueleze unatokea wapi wewe?
Kwanza asante sana, huzungumza mno lugha ya mama kwa sababu hizi lugha nyinginezo ambazo umezizungumzia hunitatiza sana, lakini lugha ya mama hainitatizi kamwe. Kutoka kule kwetu Kakamega, mahali panaitwa Manyuria, nilizaliwa huko karibu miaka 58 hivi sasa iliyopita. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hayo yote. Nikasomea shule mbalimbali. Shule za msingi niliweza kuhamishwa karibu mara 7 hivi kwa sababu baba mzazi alikuwa anahamahama kutoka hapa.
Sio kwa sababu wewe ulikuwa mtundu.
Hapana, nimekuwa mtu mtulivu tu kisha mpole kwa miaka yangu yote, ndio hata naona Mwenyezi Mungu akanijalia kuweza kufika hapa ambapo nimefika. Najua baba alikuwa anahamishwa, anatoka hapa apelekwa pale, na nyakati hizo akihama basi yuahama na familia yake yote, na mimi nilikuwa ni mmojawapo wa shehena zilizokuwa kwenye merekebu iliyokuwa nyumba yake. Kwa hivyo tunasheheniwa sote na kuhamishwa. Kisha baadaye nikasomea shule ya Ofafa Jericho Primary School hapa Nairobi.
Baba alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa anafanya kazi kama mtumishi wa serikali katika Wizara ya Kilimo. Na wajua siku hizo uhuru ndio ulikuwa huo umefika mwaka wa 63, mwaka 64 ndio mimi naanza kwenda shuleni. Kwa hivyo sisi ndio tulikuwa darasa la kwanza la uhuru katika taifa hili la Kenya. Na kahamishwa kutoka Nairobi kwenda huko Kitale, Kakamega, Kericho na kwingineko, na kila napohama basi tuhama na yeye. Na
Lakini hatimaye umeingia shule ya Ofafa Jericho mashariki ya jiji la Nairobi.
Ofafa Jericho hapo ndio nilimalizia Nairobi.
Naam.
Basi na hata nikiwa mdogo sana miaka ya mwanzo mwanzo, ni kuko huko ndiko tulikuwa tunaishi, macho yakianza kufumbuka, mtaa wa Jericho.
Mtaa gani?
Tulikuwa tunaita Jericho ya chini, au kwa lugha ya mitaa tulikuwa tunaita Jeria Down. Jeria Down kusema Jericho ya chini.
Kwa hiyo ina maana kwamba ulikuwa vile vile ni bingwa lugha iliyokuwa inazungumzwa katika mtaa huo, na mpaka sasa hivi hiyo lugha inazungumzwa.
Lugha ya mitaani tulizungumza, na hasa kusema ukweli ni kizazi chetu ndicho kilichoanzisha hii lugha tunaita siku hizi Sheng, na ambayo imechukua mitindo tofauti tofauti kuambatana na vizazi vipya vinavyokuja. Kwa sababu hiyo utaona labda ile lahaja ambazo wanazitumia wakati huu huenda wengine tulioanzisha tukapitwa nayo, lakini tulikuwa twaizungumza, na ninapokutana na wenzangu ambao tulilelewa nao na kukua nao wakati huo, basi huizungumza tu kwa sababu ni lugha yetu ambayo ilitukuza.
Mkapitwa nayo. Katika watoto wa huyu Muluka, na natumai ndio jina la baba, kuna yeyote mwingine aliyeondokea kuwa msemaji hodari kama wewe?
Ndivyo.
Wale wengine ni wasemaji hodari kunizidi. Mimi huwa ninawaiga tu, ingawa wengine ni wadogo wangu, dada zangu kadha wa kadha.
Naam.
Wengine wanahudumu katika asasi za kimataifa, wako kule nje, hawapo hapa Kenya. Na pia tunapozungumzia Muluka, Muluka hasa alikuwa ni babu yangu. Alikuwa muevangelisti, mmojawapo wa evangelisti waanzilishi katika hili taifa la Kenya. Wakati Ukristo ulipokuja hapa Kenya, aliweza kusomea kule Maseno kuanzia mwaka wa 1906, na kisha basi familia ikawa ni familia ambayo imelelewa kwa Kikristo na ni familia kubwa tu, na kuna watu wametapakaa kote kote katika huu ulimwengu wakifanya vitu tofauti tofauti.
Turudi katika elimu yako. Umesoma Kitale, Kakamega, kwingi kwingine, Nairobi. Je, uliwahi kudhihirisha vipaji vyako labda vya kuandika? Maanake unaandika vizuri sana na kusema tangu hapo, ama ni mambo ambayo yamekuja kubainika baadaye maishani?
Wajua, nilipokuwa kwenye shule ya msingi nilihesabiwa katika wale wanafunzi ambao walionekana hawajapevuka katika masomo, kwa sababu nimekueleza tayari kuwa nilibadilisha shule mara 7 hivi. Kwa hivyo ni kusema hata kwa wakati ninapofika kule Jericho inapatikana kwa sasa mitindo ni tofauti, masomo ni tofauti, mitalaa, ukiangalia mtalaa ingawa ni huo mmoja, lakini vitabu wanavyovitumia ni tofauti. Hivyo kwamba kuna wanafunzi wengine wanaonekana kuwa ni wajinga, kwa hawa hawafahamu chochote, na mimi nilikuwa miongoni mwao wale ambao hawawezi chochote.
Na wewe ulikuwa miongoni mwao?
Mwalimu alikuwa na wale au walimu walikuwa na wale waliowapenda, waliowaona kuwa hawa ni werevu. Sisi tukawa tumedharauliwa. Na katika huko kudharauliwa, kwa bahati nzuri nikapata kuwa kulikuwa na vitabu vinginevyo vya hadithi hadithi hivi ambavyo basi nikawa najihusisha kuvisoma tu na Kiswahili, kujifurahisha tu, kwa sababu hapa shuleni hakuna chochote ambacho mimi ninakiweza.
Kiingereza na Kiswahili. Naam.
Hesabu zinanishinda, sayansi yanishinda. Kwa hivyo nisome tu hivi vitabu vyangu, hadithi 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 njoo. Na wakati ambapo tunafika katika darasa la 7, siku hizo tulikuwa tumalizia darasa la 7, bas wewe ni ndugu yangu tu, ingawa mdogo.
Hata mimi nimesoma darasa la 7. Mdogo lakini.
Basi tukawa nasi pia tunaanza kumaizi vitu vichache hapa na pale, na tunapotoka kwenye darasa la 7 tumepita kwa viwango vya katikati tu hivi, kwa sababu sio shupavu kwa vyovyote, na vitu tunavyovisoma ni vitu tunavyovisoma kwa kujifurahisha. Kitu kama historia nilifurahia kwa sababu ya kuwa nimesoma hadithi mbalimbali na ikawa zanivutia, na nilikuwa nazisoma sio eti kwa sababu nitatahiniwa, lakini kwa sababu ya kufurahia tu, na mambo pia ya dini ya Biblia. Basi ninapoingia katika shule ya upili,
Ofafa Jericho.
niliingia kwanza kabisa Lang'ata High School, na baadaye nikaenda shule ya Chavakali High School.
Naam. Lakini baadaye ulikwenda Alliance.
Nilienda Cardinal Otunga Mosocho.
Aha. Aha.
Nikakutana na vijana ambao walikuwa wamenolewa bongo kweli kweli. Lakini kitu kizuri ni kuwa nilipofika kwenye hizo shule za upili, nikapata kuwa vitu vile vilikuwa vimedharauliwa, kama fasihi, hizi hadithi nilikuwa nazisoma, nikapata kuwa kuna kitu kinaitwa fasihi na ni kitu kinachoheshimika tu. Nikapata kuna fasihi pia katika Kiingereza, nikapata kuna historia na inatahiniwa ikiwa imejitenga, imejisimamia na vitu vinginevyo. Basi hapo hivyo nami pia nikaanza kuhesabiwa katika wale vijana ambao ni hodari kwa kiasi chao.
Hodari walojizatiti. Lakini wajua hayo unayosema yanikumbusha mijadala iliyoko sasa kuhusu kufumua mfumo wa elimu uwe mpya, na viongozi na wataalamu wanazungumzia kuhusu sayansi, uhandisi na mambo ya teknolojia yasisitizwe, kwamba hakuna haja ya historia, hakuna haja ya fasihi, kwamba tukifumua mfumo wetu wa elimu Kusisitiza sayansi. Wewe nini inakupitikia akilini unaposikia hivyo?
Kitu cha kwanza ni kuwa sayansi ni muhimu. Hatuwezi kupuzilia hilo wazo kwa vyovyote vile. Ni kitu muhimu kuwa sayansi italete maendeleo, lakini kuna kiasi fulani ambacho kinaonyesha kuwa huo usemi wao ni usemi ambao umepungukiwa na kuelewa, hawajaelewa. Unapoangalia hata mchipuko wa viwanda kule Ulaya, utaona kuwa ulitanguliwa na mambo ya mabadiliko ya kimawazo katika sehemu za umma. Kulikuwa na kitu ambacho tunaweza kukiita revolution kwa Kiingereza, revolution katika mawazo ya watu.
Ingawa mapinduzi katika Kiswahili ni neno lenye maana inayokaribiana na
Ndizo enzi mapinduzi. Hayo mapinduzi ndipo unapoona watu kama kina Voltaire, kina Montesquieu, kina Jean-Jacques Rousseau, watu kama Thomas Paine na wengineo, Diderot, wakiwa na mawazo, na hayo mawazo ndiyo yaliyokuwa msingi wa mchipuko wa maendeleo ya viwanda ambayo twayaona leo. Wavumbuzi wakuu hawakuwa wanasayansi, lakini wale wakuu zaidi walikuwa ni watu ambao wanaandamanisha sayansi na sanaa.
Na wao hawakuwa wanasayansi.
Watu kama Michelangelo walikuwa ni wanasayansi na wanasanaa kwa wakati huo huo. Watu kama Benjamin Franklin kule Marekani walikuwa ni wanasayansi, wavumbuzi, na kwa wakati huo huo walikuwa ni wanasanaa. Na hapa katika taifa, tunapozungumzia mambo ya ujenzi wa taifa, mara nyingi tunazungumzia vitu kama vile uzalendo. Uzalendo, watu wawe wazalendo. Je, nitakuwa mzalendo kwa nini kwa kitu ambacho sijakielewa, kwa kitu ambacho historia yake sijaielewa? Nimemwona kiongozi mmoja wa kitaifa akisema kuwa hatutaki kuambiwa kuwa Vasco da Gama alifika Mombasa siku gani.
Na sasa anatufaa nini huyo Mreno? Mtu alikuja hapa zamani sana.
Pasi na Vasco da Gama kufika pale, hata taifa tunavyolijua wakati huu, makabila ambayo yamekuja pamoja na kuitwa Kenya, na kujua hiyo historia yake na vile mambo ya Vasco da Gama mwaka 1498 yanatuathiri vipi leo miaka 400, 600, miaka 600 zaidi ya hapo baadaye, vinatuathiri kwa vipi?
Baadaye. Barak,
Na usipovielewa hivyo
wacha nikukate kauli, manake umefika wakati wetu wa kupumzika, alafu tutarejelea na hilo. Mpendwa mtazamaji, unaendelea kutazama Sema Nami kutoka QTV, na mgeni wetu ni Barack Muluka, mwandishi na mchapishaji hodari na mchanganuzi wa masuala mbalimbali. Tunaingia katika awamu ya mapumziko, tukirejea tutaendelea na mazungumzo haya. Mpendwa mtazamaji, karibu tena katika Sema Nami awamu ya pili, ambapo tunaendelea na mazungumzo na Barack Muluka ambaye ni mchapishaji na mwandishi hodari. Barack, ulikuwa unatueleza kuhusu umuhimu wa kujua mambo mengine licha ya teknolojia na sayansi tu. Ndio.
teknolojia, kwa sababu ukiangalia hata mataifa ambayo yamepiga hatua kubwa kimaendeleo, kiuchumi, kiteknolojia, uende kule Marekani utaona kwa kwanza kabisa ni lazima watu wapate mafunzo yanayohusika na mambo ya kijamii, mambo ya kisanaa. Kuna kitu wanachokiita humanities. Kama wewe utakuwa daktari, ni lazima uelewe wewe ni nani, historia yako ni nini, taifa lako ni nini, tunapozungumzia uzalendo twazungumzia nini, ili uweze kuwa mtu ambaye unafanya kazi katika mazingira ya kujielewa. Unajua kuna kile kitu ambacho kinaitwa kujitambua. Ujitambue wewe ni nani. Unaposema wewe ni Mkenya, ujue huu Kenya wako umetoka wapi. Tunapozungumzia uhusiano na mataifa mengineyo ya kule nje, tujue hivi vyote vyatoka wapi. Tunapozungumzia utu, tunapozungumzia sheria, ujue hivi vitu vyote vyatoka wapi na vinakuathiri vipi na Pasi na kuweza kujua historia yako, kujua wewe kutoka wapi, taifa limetoka wapi. Usituambie mambo ya uzalendo. Je, nitakuwa mzalendo kwa biolojia? Nitakuwa mzalendo kwa fizia? Nitakuwa mzalendo kwa nini? Fizia ni fizia tu hapa Kenya. Biolojia ni biolojia Kenya, Tanzania, Burundi, Australia na kwingineko. Lakini utaifa wangu ni tofauti na utaifa wa mwana Australia na utaifa wa Mwingereza na wa Mfaransa. Kwa hivyo lazima niweze kujielewa mimi ni nani, na ni lazima niweze kusoma historia yangu na kuielewa barabara. Pasi na kuweza kuvielewa, siwezi kujua mahali nilipo, matatizo yangu yametoka wapi. Hata nitawachukua majambazi na magaidi na kuwatukuza kwa sababu sijui historia yao, sijui wametoka wapi. Na unapopuuza historia, unapuuza kumbukumbu. Tunasema kuwa uwe wewe ni mbumbumbu, chombo tu, kitu mtu kisicho na kitu chochote kwenye kichwa chako, kwenye akili zako, kwa sababu hukumbuki, hujitambui.
Naam, na wewe umechangia zaidi katika kuhakikisha kwamba vichwa vya watu havibaki mbumbumbu ulipojitosa katika tasnia ya utoaji vitabu. Uliingiaingiaje katika haya mambo ya utoaji vitabu, uchapishaji na uandishi?
Nilipoeleza ni kuwa nilipendelea sana masomo ya fasihi, nilipendelea sana mambo ya lugha na kupendelea mno mambo ya historia, na nikawa mtu ambaye ninapenda kutafuta na kuvuna mafunzo, kuvuna hekima ambayo unaipata katika
Hebu tueleze unamaanisha nini unaposema kuhusu kuvuna maarifa?
kuvuna. Kuvuna ni kusema kuwa usisome tu eti kwa sababu unaenda kutahiniwa na kuwa unatafuta shahada, na unapovipata unaviweka pembeni na kufurahi na kujitaja kuwa mimi nimesomea kitu fulani. Ni kusema kuwa kusoma inakuwa ni kama sehemu ya maisha yako, na unavifurahia tu unapovipata na kuvivuna, kwa sababu vinakuongezea hekima. Na kujua ni kitu muhimu sana. Kwenye Biblia tumesoma kuwa watu wangu wanateseka na kupungukiwa kwa sababu hawana upungufu wa kujua. Kutojua ni kitu kibaya sana. Tulipo
Na wewe umenieleza kabla ya kuingia kwenye studio kwamba ulikuwa unasoma kitabu cha Voltaire, yule mwanafalsafa Mfaransa, pahala pengine hivi karibuni, na watu wanakushangaa, wanasema haya maisha yako lazima yawe ya kuchusha na kuchosha.
ehe, ehe, mm, ehe, ehe.
Maana mtu kusoma tu unapata raha gani? Wewe una maoni gani kuhusu ili suala la watu kufika hadi kuchukia vitabu kwa kweli?
Unajua tunapenda kukuza mili, na hata mili hatuikuzi eti kwa kufanya mazoezi ya viungo vya mwili. Tunaipenda kwa sababu ya kula na kula sana kwa pupa na kujirembesha, kujipodoa. Tunapenda mambo ya kujifanyia anasa ambazo hazitusaidii kwa vyovyote. Tunasahau kuwa binadamu ni mtu ambaye anataka chakula cha roho, ni mtu anayestahili kupata chakula cha akili, na usipovilisha hivyo visiponawiri, unakuwa wewe sio mtu, uko kama mfu tu. Ukiangalia ule utu umekupungukia, ile dhamiri yako haipo, na uamuzi mbovu mbovu tu ambao unaona. Utaona mataifa mengi hasa huku kwetu Afrika ambapo tumepuuza vitu vya kuweza kujikuza kiakili, kuwa watu hata kutoa uamuzi unaofaa wenye busara wanashindwa. Kuwa wewe unaweza kuwa unaishi kwenye viunga vya kifahari, una magari ambayo ni limbikizo zima, unashiriki vyakula kwenye mikahawa ya kifahari na vitu vinginevyo ambavyo ni vya kisasa, lakini wewe ni mfu. Ni mfu tu unayetembea kwenye mitaa, ni mfu tu. Na unapokutana na wafu wenzako ambao ni wafu wanaotembea, mnadanganyana kwa kufikiri kuwa mnafurahia maisha na hakuna chochote unachofurahia. Mambo ya usomi yananipa utulivu katika bahari la mawimbi ya mambo ya kijamii. Inanipa utulivu kwa sababu ninavielewa hakuna kitu kipya kinachofanyika duniani ambacho hakijafanyika katika historia ya binadamu, na kwa hivyo visinihangaishe.
Hebu kuna uhusiano gani kati ya tabia yako ya kusoma soma, na hata hapa umekuja na vitabu unasoma kila ukiketi unasoma, kuna uhusiano gani kati ya tabia yako ya kusoma na hii sifa ya kwamba wewe ni mtu unayetakiwa, unawaniwa kila pahali?
Kwenye vyombo vya habari kutoa uchanganuzi wa masuala.
Usiposoma, usipowasikiza watu wengine wanapozungumza, usipotafiti, hakuna chochote ambacho utakichangia, kwa sababu yatakuwa ni mawazo yako tu, na kila mmoja wetu mawazo yetu sisi binafsi ni mawazo ambayo yamepungukiwa. Tuna upungufu wa kimawazo. Kwa hivyo ni lazima uweze kupata mawazo kutoka kwa wengine, wasikize, msikize hata yule ambaye ni mtu tu wa chini, mtu duni, kuna kitu ambacho atakuambia kinachofaa, usome, na hivi vitakupa hekima ya kuweza kuchangia kwa njia inayostahili.
Kwa hiyo unaweza hata ukamsikiza mtu usiyekubaliana naye.
Lazima, hasa mtu ambaye husikizani naye, ni lazima umsikize, na umsikize kwa makini zaidi, kwa sababu huenda kile ambacho unakitafuta, suluhu unayoitafuta imejificha, imejibana katika mawazo na hekima ya huyo usiyekubaliana naye.
Kuambatana na hilo, maoni gani kuhusu kuchachawizwa kwa hotuba ya rais hivi karibuni ambayo iliyotekelezwa na baadhi ya wabunge wa upinzani?
Hilo jambo hilo lilinishangaza sana na linazidi kunishangaza, lakini ninaelewa kuwa watu wakishapungukiwa na hekima wanakuwa na misimamo ya aina hiyo. Rais hata ingawa ukubaliane naye, wakati anakuja hapo kupeana hotuba kwa taifa, inastahili usikize, na baada ya kusikiza uweze kuviporomosha vile ambavyo amevisema kwa kuvishinda na mawazo yaliyo bora kuzidi yale ambayo ameyasema. Lakini lo, ona leo hata hajafungua kinywa chake, ndio amesimama tu yuanza kupeana salamu kwa wabunge na kwa taifa, na tayari umeshaanza kupiga firimbi. Hujamsikiza ukasikia kuwa ni nini, hoja yake ni ipi. Kwa hivyo hoja ile unayoipinga pale ni hoja ipi? Labda amekuja hapo kukiri kusema kuwa vile ambavyo tumekuwa tukivifanya tumekuwa tumekosea, na sasa tumeweza kukosolewa na tumeanza kuona vitu tofauti. Mpe nafasi azungumze, ndipo hasa uwe na msingi wa kuweza kumkosoa, na kisha umkosoe kwa njia ya ungwana. Bunge ni asasi ambayo imewekwa ili wanawake na wanaume walio waungwana waweze kufika pale na kuweza kuwa na mgongano wa mawazo, na kila mtu aweze kutoa hoja yake kwa ushawishi, kwa ufasaha, hivi kwamba hoja zishindane, zimewekwa juu ya mizani, na hoja iliyo na uzito zaidi iweze kuwa ndio inashamiri. Lakini wewe unaenda hapo unaanza ukatili.
Naam.
La, mkisha kutofautiana katika bunge, mubaki kuwa waungwana.
Hebu nini maoni yako Barack kuhusu shamra shamra ambazo zimelipuka baada ya uamuzi wa ICC kumwachilia huru naibu wa rais William Ruto na mwanahabari wa zamani Joshua Arap Sang?
Kwanza tuwape heko kwa kuwa wameachiliwa. Walikuwa wakitafuta kuachiliwa, tuwape heko kuwa wameachiliwa. Kisha tuanze kutathmini kuwa wameachiliwa kwa misingi ipi. Kwanza kabisa wamesema kuwa ni kwa misingi ya kuhitilafiana na mashahidi, na kwa hivyo hamna ushuhuda ambao unaweza kufanya hiyo kesi iendelee kwa njia ya kiungwana. Kuwa pia kulikuwa na mwingiliano sana wa kisiasa. Na kama kuna hekima, naibu wa rais angesha washauri wafuasi wake na wengineo kuwa ingawa mimi sikuhusika na hivi vitu ambavyo vinasemekana, ingekuwa vizuri tuwe watulivu. Na hiyo ni taarifa ambayo angeitoa kabla ya hata huo uamuzi. Awaambie wafuasi wake na wanaompenda na mashabiki wake, iwapo watasema kesi iendelee, naomba muwe watulivu, na iwapo nitaachiliwa kuwa kesi haipo tena, naomba pia muwe watulivu na mketi manyumbani kwenu, mkeshe na kuwafikiria wale walioathiriwa, tusije tukawa na vifijo na nderemo, kwa sababu tukiwa na vifijo na nderemo tutaonekana ni kama tunawacheka wale ambao waliathiriwa.
Naam, Barack Muluka, kama kawaida yako unatoa uchanganuzi wa kina kuhusu masuala mbalimbali, na muda ndo huo Unatukabako.
Naona kulikuwa na upungufu wa hekima.
Mpendwa mtazamaji, tumefika hatma ya mazungumzo yetu ya hapa ambapo tumekuwa naye mchanganuzi hodari sana wa masuala ya kisiasa na kijamii na kiuchumi na mwandishi maarufu vile vile, anaandika makala katika magazeti na vile vile anaandika vitabu na ni mchapishaji, anachapisha vitabu vya watu wengine. Tumekuwa naye Barack Muluka katika Sema Nami, na kwa niaba ya wenzangu wote waliochangia kwa kuletea matangazo haya kutoka QTV, mimi ni mtoto wa mwalimu Ken Walibora nikisema asante sana kwa kuwa nasi.